Katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Misungwi, na leo asubuhi tunaanza katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. La kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ya usimamizi mnayoifanya katika kujenga majengo yote haya, lakini nyie wote mtakuwa ni mashahidi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa vitendo kwamba ni kiongozi mwenye maono lakini na kuchukua hatua kwa haraka. Tumeona kupitia taarifa zenu kwamba kupitia uongozi wake mmeshapokea zaidi ya bilioni 3 katika ujenzi wa wilaya ya hospitali ya wilaya ya Misungwi. Lakini na mimi nimeona na nimethibitisha kwamba kazi imefanyika na muendelee kusimamia hili. Lakini kilichonifurahisha ni namna hospitali hii ambavyo itakuwa na vifaa vya kisasa. Kwa hiyo kinachohitajika sasa, naona mafundi wanaendelea, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na uongozi wote kwa pamoja, hizo tarehe tulizoziweka za mwezi wa 12 tuzifanyie kazi. Nimeona vifaa vingi mmevinunua vya ujenzi, matiles, kila kitu yako hapa yamewekwa. Kwa hiyo tukachape kazi. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwa nafasi yoyote ile ni kuthibitisha kwa vitendo maono yake kwa wananchi wake. Anataka wananchi wapate huduma nzuri ya afya. Niwashukuru wananchi wa maeneo haya ambao wamepisha ujenzi kwa hiari yao kwa kutaka maendeleo, na jana nimekutana nao, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, simamieni uzalendo wao na utayari wao wa kuunga mkono shughuli za serikali, tuwalipe fadhila hizo kwa kuwalipa fidia tuliyokubaliana nayo.
Kwa majina naitwa Verena Fidelis Marosha. Ninashukuru sana kwa kutusogezea huduma karibu. Ninamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana kwa huduma ya karibu. Kwa huduma hii inatusaidia, mtoto anahoma tunakuja hapa kusaidiwa kwenye huduma hii. Hata kama unaumwa tunakuja hapa, pia na kliniki wanatusaidia sana. Tunamwomba Rais atuongezee tu huduma zingine ziendelee.